Kitabu cha Ayubu sura ya 29 na ule musitari wa kwanza. Kisha Ayubu akaendelea na mithali yake kusema, laiti ningekuwa kama nilivyokuwa katika miezi ya kale, kama katika siku hizo Mungu aliponilinda, hapo taa yake ilipomulika juu ya kichwa, nami nilitembea gizani kwa njia ya mwanga wake. Ayayayaya. Oh, oh, Bwana, nakuja kwako, najua sina njia nyingine ya kunisaidia zaidi ya mimi kusimama kwenye njia zako. Nikitoka nje na msitari wako nitapigwa sana. Aha. Oi. Ayubu anasema, kitabu cha Ayubu sura ya 29 na ule musitari wa kwanza. Kisha Ayubu akaendelea na mithali yake kusema, laiti ningekuwa kama nilivyokuwa katika miezi ya kale, kama katika siku hizo Mungu aliponilinda, hapo taa yake ilipomulika juu ya kichwa, nami nilitembea gizani kwa njia ya mwanga wake. Ayayayaya. Kama nilivyokuwa siku zangu, hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani mwangu, wakati Mwenyezi alipokuwa akali pamoja nami. Nakumbuka sana siku hizo, tulikuwa tukiomba kidogo, ugonjwa wote unaondoka. Ni hiki ambacho Ayubu analia nacho, kwamba alikuwa anasikilizwa siku za kale. Nao watoto wangu walipokuwa wakinizunguka, wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi, nalo jabali lilipomiminia mito ya mafuta, wakati nilipotoka kwenda mjini hata langoni, nilipokitengeneza kiti changu katika njia kuu, au vijana waliniona wakajificha, nao wazee wakaniondokea na kusimama. Wakuu Mwao. Sauti yao masheki ilinyamaa na ndimi zao zilishikamana na makaka yao. Maana sikio liliponisikia ndipo likanibarikia, na jicho liliponiona likanishuhudia. Kwa sababu nalimwokoa masikini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia. Aye, oi. Nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha, nalijivika haki ikanifunika. Adili yangu ilikuwa kama joho na kilembao, nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu yaliyochechemea, nalikuwa baba kwa muhitaji na dawa ya mtu nisiye mujua. Nalichunguza nami nilizivunja taya za wasio haki na kumpokonya mawindo katika meno yake. Ndipo niliposema nitakufa ndani ya kioto changu, nami nitaziongeza siku zangu kama mchanga. Shina langu limeenea hata kufika majini, na umande hukaa usiku kucha katika matawi yangu. Utukufu wangu utakuwa mpya kwangu. Baba wa mbinguni, nisaidie nisivunjwe moyo katika kutenda yaliyo mema mbele zako. Baba, oh, Baba, oh, Baba, oh, nisivunjike moyo, nitie nguvu tu, nifanye yaliyo mapenzi yako, nisaidie, nisaidie kama kina Paulo, akina Petro, wao hawakuvunjika moyo. Yesu mwenyewe hakuvunjika moyo mpaka msalabani. Baba, Baba, nisaidie sana, wala nisishushuke Bwana, nisaidie tu nikupende sana Yesu, nisaidie hata kama siku zangu za sasa sio kama zile za kale. Ulikuwa unanisikia haraka sana, hata kama sasa ni kama umekaa kimya, bado nitakupenda tu.
Pamoja nami. Nakumbuka sana siku hizo tulikuwa tukiomba kidogo, ugonjwa wote unaondoka. Ni hiki ambacho Ayubu analia nacho, kwamba alikuwa anasikilizwa siku za kale.